Nagokire mono ekiagera na abanto mokoigwa egesongo, tari bo? Mosometi gaki? Morikwa egesongo mwensi? Eh, abanto togokwanera ase ebinto ebi na abasongo. So lazima niongee kwa kizungu. But before I do that, I want to introduce my team. Huyu aongeange maneno mingi, anaitwa Ali. Huyu yeye anaongeanga na kamera. Haya, tuko na mwingine hapa, utasimama ujisemee jina.
Hamjambo, naitwa Dennis ama Kuntu.
Yeah, so my name is Rogers Gichana ama Kaka Sungura. We are from Kisii Town. I'm the director and founder Kisii Hot TV. And there's a YouTube channel called Bosongo Vibes Network. I think maybe some of you have seen it in your phones. Our work is to do charity work. We empower the vulnerable, those people who do not have shelter. So far, we've built 5 houses across Nyamira and Kisii County since November last year. We did a house in Bogichora, karibu na Etono hapo, around there. We built another house there. So that is our work. Now, there's a company called PowerAfricaSolar. PowerAfricaSolar is a company that does solar installations. If you want to run huge power in your house, you want power that can power fridge, you want power that can power your TV, you want power that can power your security lights, PowerAfricaSolar does that. They do solar installations in homes, in schools, in hospitals, in NGOs. Like now, this project of yours, if you do not have electricity, they can come and install solar power for you, and it can do what electricity does. So when they saw our good work online, they called us and told us, Kaka, we want to give you solars so that you come and empower people at the grassroots. We were given 100 solars for Nyamira and 100 solars for Kisii County. So far, Kisii County we've given, and Nyamira, we brought 20, and again we are taking 20 somewhere else. So you are lucky. You are lucky to have been among the 20 people receiving the solar today. Tuko pamoja? Yes. This solar, you don't pay for it. It's a free solar. You don't subscribe to it on a monthly basis, on a daily basis. Once we give you, that is the end of it. Your work is to charge every morning. Hivyo tu. We kazi yako ni kuanika. Unaitoa kwa nyumba, unapeleka kwa jua, then unarudisha kwa nyumba. Hivyo tu, that will be your work. You are not paying for them. They are free solars we are giving to empower families. I know there are people with young kids, like my sister there. I know when you wake up at night and niliambiwa hiyo taa inaitwa kinyangila in Luo. Nyangila. So ako kakitu kama mafuta unapowasha usiku, kebeya, kebeya ni kegusi, kebeya. So ako kakitu kama kameisha mafuta and maybe kiberiti ilinyeshewa kidogo, it will give you headache kuwasha usiku. But with this one, it can be used while children are doing their assignment, students in the house. It's good for students because the light from this solar does not affect your eyes, right? It's like, I think you know the power energy saver bulb. There are some lights that don't affect your eyes. So this is one of them. And it has 2 pieces inside. So this is what we call one piece. It's just a solar system. It's a set. It has a small solar inside. Naonekana hivi. Hii ukionyesha tu, ukiweka tu hapo, ukionyesha light tu hivi, inaanza kufanya kazi. So iko na taa mbili ndani. Hii imechajiwa, eh? Iko na taa mbili ndani. So how do you charge? Unaenda kwa jua asubuhi ukiamuka saa 2, lakini uchunge watoto wasiibe. Hii wanachukia hii sana. So wewe ukiamuka asubuhi saa 2, ama unaweza enda nayo shambani. Wakati unalima unaiwekelea tu juu ya ua. Popote tu unaweka tu kwa bag na unatembea tu nayo. Kwa sababu ukiacha nje mtu anaweza kukuibia. So ukienda shambani wakati unapalilia mboga unaweka tu hapo kando, ukitoka saa 6 unatoka nayo. So iko na chargers mbili, charger moja unaweka kwa taa moja, alafu ingine unaweka kwa taa ingine. Ukishaweka Itawasha moto hapa ya green. Hii solar wakati imejaa, kuna mtu mmoja aliifanyia testing huko South Mugirango na alisema wakati aliiwasha saa 1 jioni ilikuja kuzimika saa 9 asubuhi. Continuous bila kuzima. Lakini nyinyi mnalalanga saa ngapi? Si ni saa 3? Ikienda sana saa 4. So ukiwasha saa 1 mpaka saa 4, hiyo ni masaa madogo, inaweza enda hata siku 2 ama siku 3. Lakini uzuri ikiisha pia uko na nini? Uko na solar. So hii taa iko na button hapa nyuma. Kuna mahali hapa inaonyesha red, ukisongesha hapa inaonyesha green. So ukisongesha kwenda red hapa umeiwasha, and then unafinya hapa na inawaka. So unaweza ongeza light 2 times, unaongeza tena unaongeza. So ukiwa pale kwa nyumba unawekelea tu msumari kwa nyumba hivi, na ni kama stima tu. Unajua giza ikikuja, hii light ni mingi sana kwa giza. So unaekelea kwa msumari tu kwa nyumba hivi, watoto wanasoma. Alafu ingine unaenda nayo kitchen. Hapo karibu na kitchen unaekelea tu na unafanya nini? Na unapika, unamaliza, unarudi nayo kwa nyumba. Iko portable, unaweza pia tembea nayo nje kuangalia kuni, kuangalia mahali umefunga kondoo nini, so unaweza tembea nayo. Alafu pia badala ya kupeleka simu kwa duka kucharge, pia ina charge simu. So huko shambani wakati wewe unaendelea kupalilia mboga na umeweka kwa jua, unaweka hii charge yake hapa. Si mnajua USB cable ile ya simu, unaweka hapa, unaweka kwa simu, wewe unaweka tu kwa jua hapo, unaendelea kupalilia shamba. Ikifika saa 6 utapata simu imefanya nini? Imejaa, unaenda nyumbani. So iko rahisi tu hivyo. Wakati ina charge simu lazima hii switch ikue hapo kwa red, hapo ndio icharge. Lakini kuwasha hii lazima ufinye wapi? Lazima ufinye hapa. Hii imeisha. So lazima ufinye hapa ndio inawaka. Hivyo. Tuko pamoja? So PowerAfricaSolar wakasema wamama wa Nyamira wameteseka na stima. Si hata hapa hakuna stima. Yeah, so wameteseka na stima. Badala ya kuwasha kinyangila hivyo inakutoa machozi nini watoto, mami leo hakuna mafuta, tutafanya assignment. But with this one you are guaranteed kuna light kwa nyumba. As long as umeifanyia nini? Umeicharge kwa jua. Haitaisha, it's long lasting. Na usiache inyeshewe, ikinyeshewa hii inaharibika. Si hata simu ikinyeshewa inaharibika. So that is the set tumewaletea na tumeleta 20 pieces. I don't know, there are 20?
Yes.
Okay, good. So kila mtu atapewa yake, alafu tupigwe picha, and then I am told that your leaders balanced the equation. They balanced an equation. Balancing an equation is picking people from each ward representatives, isn't it? Yeah, hamkutoa mahali pamoja. And there is gender balance. Pia naona kuna wanaume hapa. So your equation is balanced. Gender iko balanced. So Nyamira leo tunawaachia hizi 20. Alafu pia kesho kwingine tukienda tutawacha pia. Haya, wapatie kila mtu akuwe na yake. Zingine unaweza pata hazina moto kwa sababu ni mpya. Ni chache tumecharge kutoka town for demonstration. So ukipata yako haiwaki usikuwe na shaka. Within Nyamira.
Yes.
Pia ni mtu anapanga hiyo maneno.
Yes.
So we have another 20 pieces.
Nani huyu ni Yes.
Rosbella. Sasa yeye ndiye anapanga hiyo. So wale watabaki labda tutawaleta kwa next.
Twende zingine pia tunasema kwa Rosbella tuongeze.
Mupee wa mama kwanza, wanaume mnaweza ngoja.
Thank you very much. On behalf of Nyamira North Women Sacco, I am called Nashon Odiwuor, the project officer and also acting director. Our boss is on leave, and I want to take this opportunity to really record our gratitude to PowerAfricaSolar for donating to us these solars that is really going to serve our household that we are serving here right in Nyamira. As I have told you before, we are doing a livelihood activity and also mainstreaming gender-based violence. And we have kids in household level who goes to school both from preschool to high school. Majority of our beneficiaries have kids who are schooling. So it means they go back home in the evening. So to do with issues of assignment from school, to help with issues of the family calls at night, this is a plus for us. Right here at this center, you will realize that we are even using solar.
It tells you that electricity here is a problem. So we as Nyamira North Women Sacco, and also on behalf of ICEF, because we are being sponsored by ICEF to do this livelihood activity, we are really very grateful, and we record that going forward, because we serve a bigger population, we have a membership of 1,608, and currently we are working with 300 beneficiaries who are doing vegetables and mushroom. So that is a big number. So if you think of us in another way, we are very grateful. And take this message of hope to Africa at large as well, that not only here in Nyamira, but anywhere in Africa that require such issues of green light. Finally, the world is changing to green lighting or green economy. And when we speak of green economy, we will not forget the climate change. I know that with farming, we are almost 50% contributing to issues of climate change because of either fertilizers, issues of pesticide. But that alone, even the source of fire at our home, with this, I want to assure you that we are already starting to speak climate change right from the household level. So it means in the next few years to come, people are able to embrace that it's good to think green economy. So thank you so much for thinking climate change with us, and we assure you that we are going to speak this message to our farmers, to all Nyamira County as well. God bless you and thank you.
Nawasalimu tena, hamjambo. Tunashukuru sana kwa kutupa taa. Tumefurahia sana kama wamama. Hebu wamama kwanza nipee vigelegele kwanza. Huu ndio mwanzo tena, tunasema muendelee kutusaidia. Tumeteseka sana kutumia mafuta. Sasa mmetupea taa, naona tutakuwa vizuri sana. Nashukuru sana.